Sisi raia watatu, na naomba kusisitiza raia kwa sababu kuna watu wanafikiria ni title zetu. Haijalishi kwamba mimi ni ananilea ni nani katika jamhuri, lavu ya kazi ninazozifanya na nani title nilizonazo kule, hapana. Lakini tumefungua shauri hili kama raia, kama mkulima, kama mvuvi, kama mfanyakazi, kama mwalimu, kama nesi, kama mtu yoyote mwingine, sio kwa sababu ya title yetu tulionayo popote, hapana. Na kwa hiyo swala letu la kusema kwamba huyu ni nani, title yake sio muhimu. La muhimu kwamba kuna raia watatu wamesimama kwa niaba ya Watanzania wakafungua hili shauri, na kwa sababu shauri hili ni muhimu kwa maisha na hatima ya Watanzania. Hilo ndio nataka kuweka clear kwetu kwamba title zetu sio muhimu, au sio ni title yako nini, haina muhimu. Ni raia watatu, unatutaja tu kwa majina yetu. Kwa hiyo kwangu mimi nataka kusema kwamba ili kwanza mtujue wote, kwa wale ambao wengine labda hajashughulisha nalo, naomba usikilize kwa makini kwamba tulifungua ili shauri mahakamani. Ni shauri la kuomba, kuiomba, ndio taratibu za kisheria kwamba mnaiomba mahakama iruhusu mfungue kesi mahakamani, si ndio mwanasheria anavyoeleza? Mwanasheria wetu atatuambia hapa. Tuliomba mahakama iweze kuturuhusu sisi watatu tuweze kufungua kesi mahakamani ya kutaka kuonyesha kwamba Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI haina, sio kama mnanielewa, kwamba ni kwa mwaka huu 24 ni batili kwa hiyo wizara kusimamia uchaguzi wa viongozi wa vitongoji, viongozi wa vijiji na mitaa. Kwa hiyo kilichopo mahakamani kwa sasa ambacho kitatolewa uamuzi tarehe 9 Jumatatu ni hilo ombi, sio kesi yenyewe haijafunguliwa, ni ombi la kufungua kesi, ni ombi la kufungua shauri. Kwa hiyo hoja zimetoka upande wa sisi raia, kwa nini tunataka kufungua kesi, kesi hiyo ni kwa nini ni muhimu, na je tunakidhi vigezo kama raia, vitu kama hivyo. Lakini hiyo kesi yenyewe haijafunguliwa, ndo hiyo kesi ya kuonyesha kwamba TAMISEMI haistahili, ndio uamuzi tutaka kesho kutwa. Mahakama itaamua je kwamba tunaruhusiwa sasa kufungua kesi au la. Nafikiri ni vizuri waandishi tukishaelewa hivyo tutaweza kuelimisha wananchi.
Kwa nini tumeamua kufanya hivi? Ni kwa sababu tunaamini kabisa kwamba wananchi wa Tanzania, bahati mbaya sana, hawana mamlaka ya kuamua mustakabali wa maisha yao, hasa katika maeneo ambayo yanahusiana na uwajibikaji kwa serikali. Tuna maeneo mawili. Ibara ya 8 inasema mamlaka yote yanatoka kwa wananchi. Lakini ile ni nadharia tu. Uhalisia ni kinyume chake. Ya pili, mlango wa pili tulionao ni uchaguzi. Kwa hiyo kama hatujawa na chaguzi ambazo ni huru na haki, ambazo zinafanya tunakuwa na kura zetu zinakuwa na thamani ya kuchagua viongozi tunawataka, maana yake ni kwamba wananchi wa Tanzania completely hatutakuwa na mamlaka yoyote juu ya viongozi wetu wa serikali. Na nafikiri ndio maana ukiangalia hapa katikati kumekuwa na shida ya viongozi kutoheshimu wananchi, kwa sababu hamna cha kuwafanya. Wakati uchaguzi ambao ndio wakati muhimu wa sisi kuamua, hatuna uwezo huo, kwa sababu vyombo ambavyo vinasimamia ni vyombo ambavyo havitupi nafasi ya kuchagua viongozi ambao tunataka. Kwa hiyo ndio maana tukasema jamani, twende mahakamani. Sio kwamba tuna muda mwingi wa kuchezea. Inawezekana hata huo muda ambao tunaenda mahakamani tunashinda kila siku, tungefanya kwenye mambo mengine, hata tungekaa tu na familia zetu. Lakini tunaamua kutoka hadharani Na kwenda mahakamani, tunatumia resources zetu, tunatumia muda wetu, ni kwa sababu tunaamini tunaweza tukawasaidia wananchi wenzetu kwenye jambo hili. Kwa hiyo hata nyinyi waandishi wa habari tunaomba muungane na sisi. Sio kwamba tumepewa hela. Unajua kuna watu wengine wanaweza kawa na, of course kuna watu wengine wanaweza, bwana, hizo kesi mnazofungua hivi mnapewaga shilingi ngapi? Ukweli ni kwamba hatupewage hela yote.
Sijawahi hata nauli yangu. Kwa hiyo jambo ambalo sasa limetuleta hapa ambalo tunataka waandishi mfahamu ni kwamba je, kwa sababu hilo ni jambo la wananchi, sio jambo sisi raia watatu tumefungua tu kwa sababu kitaratibu za kimahakama, kitaratibu za kisheria hawezi kufungua wananchi wote wakafungua shauri. Sisi tunawakilisha hao wananchi wote wa Tanzania katika hilo shauri. Kwa hiyo lakini ni shauri la Watanzania wote na ni kitu ambacho kinagusa Watanzania wote, kwa sababu uchaguzi ndio unachagua viongozi, na kupitia hiyo uchaguzi, yani kupitia sanduku huru la kura, ndipo unapoweza kupata kiongozi bora. Na katika taratibu za wale ambao mmesoma mambo ya development studies, masuala ya maendeleo, kiongozi bora au uongozi bora ndio rasilimali ya kwanza kabisa au rasilimali namba moja kabisa ya kuleta maendeleo katika nchi. Kwa hiyo kama na hilo swala la kutafuta hiyo rasilimali namba moja ni swala, ni jukumu la wananchi. Yaani ni shughuli ya wananchi, ni wajibu wa wananchi. Sasa kama wananchi hawajasimama na kuhakikisha kwamba chombo kinachohusika kusimamia hiyo shughuli ifanyike kwa uadilifu sio sahihi, maana yake ni nini? Kama tukipata viongozi wasio bora, kwamba kumekuwa na chombo ambacho hakikustahili na kikafanya ule ikasimamia ile shughuli, tukapata viongozi ambao sio bora, hatuwezi kulaumu kama sisi wananchi hatukusimama sasa na kuonyesha kwamba hicho kitu hakifanyiki kwa usahihi.
Huu uchaguzi unakusudiwa kufanyika kwenye vijiji 12,318. Kama mtakuwa mkuwa nazo ndio hizo. Vijiji 12,318. Maana yake ni wenye viti wa vijiji kiasi hicho au serikali za vijiji kiasi hicho. Alafu mitaa ni 4,263 ambao uchaguzi utafanya kuchagua kamati za mitaa au wenye viti wa mitaa 4,263. Na kuna vitongoji 64,000 vitongoji huko vijijini na kwenye miji midogo ni 64,361. Na halmashauri kwa pamoja, halmashauri za wilaya, halmashauri za miji, manispaa, majiji, halmashauri ziko jumla ya 184.